Ehe, mambo ni moto kweli kweli kwenye masuala ya uchaguzi. So unaambiwa jimbo la Tanga mjini aliyepitishwa na CCM kuwa mgombea katika jimbo hilo ndugu Kasim Amari Mbaraka alipata kura 80 tu za wajumbe sawa na 1%. Sasa ndugu Ummy Mwalimu ambaye aliongoza kura za maoni za wajumbe alipata kura 5750 sawa na 56%. Wa pili aliyemfuatia Ummy, ndugu Omar Ahmed Ayubu alipata kura za wajumbe 4146 sawa na 40%. So wote hao hawajapitishwa, amepitishwa wa pili kutoka mwisho. Wajumbe waliandamana siku ya jana kupinga maamuzi ya kamati kuu ya CCM. Wanauliza sawa, Ummy ameachwa kwa nini wa pili aliyemfuatia naye pia ameachwa? Ikumbukwe tu jimbo la Tanga mjini kabla ya Ummy Mwalimu ambaye ndiye alibadilisha upepo wa pale, lilikuwa ngome ya chama cha wananchi CUF, na mbunge alitoka katika chama hicho ambacho sasa wengi wao wapo ACT Wazalendo. Kwa hiyo hiyo ndo heka heka ambayo ipo. Kwa hiyo watu wanaona kama mambo hayaeleweki hivi, lakini tusubiri tuone nini kitatokea hapo mbeleni na kusogezea habari zote ambazo zina trend sasa hivi. So endelea kuwa nasi kwa kusubscribe.